E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, ameweza kuongeza hapa. Hii ni video ambayo inamuonesha bwana Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, na hapa pia ameweza kutuonesha na shape lake jinsi ambavyo alivyo. Sijui kafanya na surgery pia ya shape, jamani mimi ananichanganya. So hii ni video ambayo kaweza kuiposti, anatuonesha shape lake bwana, jinsi ambavyo limekaa bomba. Shape lake jinsi ambavyo limekaa bomba. Kwenye tumbo hapa hakuna nyama uzembe kama ambavyo unaona, alafu lips zimemwagika. Kama ambavyo tunafahamu Tanasha Donna Oketch ni mara chache sana waga anaposti picha zake full au waga anaposti video zake full. Mara nyingi unakuta ni zile tu selfie ndo ambazo anaziposti mara nyingi. Kwa hivyo hapa watu wengi hatujaliona shape lake karibia miaka sasa miwili. Kwa hivyo maana yake wenda kafanya pia na surgery ya kuongeza kitu fulani au kupunguza kitu fulani, hatufahamu. Ndio hivyo hapa ameweza kuonesha sasa shape lake jinsi ambavyo lilivyo kwa sasa hivi. Hebu niambie, ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch alivyo au kuna vitu fulani fulani kaviongeza? Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba je, Tanasha Donna Oketch ndivyo ambavyo alikuwa toka awali au kuna vitu fulani kaviongeza? Ni video ambayo kaweza kuipost, lakini pia akionesha na lips ambazo watu wengi wanazizungumzia. Na yeye pia akaweza kuzielezea kwamba bwana ameweka lip fillers ambazo zinaenda zinapungua over time. Kwa maana yake anasema ambavyo anaonekana kwa sasa, nyie tulieni tu, mtaona majibu akishapona. Akishapona, kwa sababu anasema ameweka si muda si mrefu, kwa hivyo maana yake ndio maana bado mnaona zimevimba vimba fulani, lakini akishapona mtakubali jinsi ambavyo atakuwa mzuri na mrembo kweli kweli. So mimi nadhani pia hata surgery pia ya kupunguza punguza vitu fulani fulani huku chini labda kafanya, ndio maana tunaona shape lake jinsi ambavyo lilivyo. Shape lake lime mwagika kweli kweli. Shape fulani hivi amazing kweli kweli. Kitumbo chembamba alafu kikamwaga kwenye mahips na nini. Tanasha toka amekuja Bongo alafu ilikuwa ni walienda Element alafu akawa anacheza na nini, akawa anatingishika, huku watu akawa wanasema kwamba bwana Tanasha hana kalio, Tanasha hivi na vile, Tanasha nini. So aliporudi kwao Kenya ikabidi akafanya bwana kisajili cha kuongeza kidogo kikalio, kwa sababu watu walimsema sana. So ndo hivyo sasa hivi anaonekana katika muonekano fulani amazing, na mdomo wake ndo hivyo kaweka pia na hizo lip fillers. Yakaja akasema honey you look so fire. Yakaja akasema Donna peace nojielewa, kwa sababu kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen, kwa sababu kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen, kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Yakaja akasema kwamba love is beauty. Yakaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Yakaja akasema our Kenyan queen Donna. Yakaja akasema beautiful baby. Yakaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful.
Yakaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot, so pretty. Yakaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Yakaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Yakaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba nakupenda sana mama NJ. Akasema kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba. Yakaja akasema beautiful mom and cute NJ. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha kiboko ya Simba. Yakaja akasema pia kwamba like mother like son, Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.